Tafakari ya safari.
Wasa umefika basi kuweza kusikia hakika kile ambacho Mwenyezi Mungu anatunenea siku hii ya leo.
Tafakari ya safari
Ni wasaa wa kutafakari. Napenda sana kitengo hichi.
na Amani Aila hapa Radio Maisha.
Basi of course nitaanza tu na kiulizo hapa, swali tu na kuuliza, kati ya kutenda mema na kutenda mabaya, ni yapi huwa yanakudrain sana? Ni ipi huwa ina kudrain sana, yani punde unapotenda, ipi huwa ngumu zaidi, kutenda mabaya ama kutenda mema? Ipi huwa unasikia imekudrain, imekuchosha, imekumaliza, ni kutenda mabaya ama kutenda mema? Sijui kwako wewe, lakini nadhani kutenda mabaya is more draining, eh? Nadhani unatumia nguvu nyingi, akili nyingi. I think kutenda mema huwa ni rahisi kidogo ikilinganishwa na kutenda mabaya. Hebu wewe fikiria tu, ipi ngumu, ipi rahisi kidogo? Okay, pengine nikiachana na hilo na nikuulize, kati ya kutendea relatives, watu wa jamaa yako, relatives, marafiki na strangers, ni kina nani ukiwatendea mema huwa wanashukuru tena sana, wanafurahia tena sana? Wangapi wanasema relatives kuwatendea mema huwa wana appreciate? Watu wa relatives wako wapi? Inueni mikono watu. Unasema kwamba kutendea relatives mema, wao wana appreciate sana watu wa relatives. Okay, all right. Marafiki, all right, unaona marafiki wana appreciate sana. Strangers, wangapi wanasema strangers wa appreciate zaidi? Leo nimekuja kugundua hivi jameni. Of course ni kitu nishawahi kusikia, nishawahi kujifunza, lakini leo tunanenewa kupitia kitabu cha Matendo ya Mitume 9 kuanzia pale 36. Kuna sifa za huyu mama ambazo hey, hata mimi najiuliza maswali mengi, najitathmini na kujichunguza mwenyewe kwamba ukisoma kuanzia pale 36, kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke mjini Yopa aitwaye Tabitha, kwa Kigiriki ni Dorka, maana yake paa. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema na kuwasaidia maskini daima. Wakati huo ikawa kwamba aliugua kisha akafa. Watu wakauosha mwili wake wakaulaza katika chumba gorofani. Yopa si mbali sana na Luda. Kwa hiyo wafuasi waliposikia kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe, njoo kwetu haraka iwezekanavyo. Basi Petro akaenda pamoja nao. Alipofika alipelekwa gorofani katika kile chumba. Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia. Walilia, wakalia na kumwonyesha makoti na nguo ambazo Dorka alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai. Kulikuwa na huzuni. Yaani watu wanatembea, mtu amebeba koti, anasema imagine hii koti hii ni Dorcas mwenyewe alinisaidia, hii ni Dorcas mwenyewe alinishonea, hii alishonea mtoto wangu, hii yani kulikuwa na huzuni umetanda kwa ile boma pale, kwa sababu Dorka amefariki. Ndio ambaye alikuwa anawasaidia maskini, ndio ambaye alikuwa anawajali. Petro aliwatoa nje wote, akapiga magoti akasali, kisha akaigeukia ile maiti akasema, Tabitha, amka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akaketi. Petro akamsaidia kusimama. Alafu akawaita wale watu wa Mungu na wale wajane, akamkabidhi kwao akiwa mzima.
Habari za tukio hili zilienea kila mahali huko Yopa na watu wengi wakamwamini Bwana. Petro alikaa siku kadhaa huko Yopa akiishi kwa mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aitwaye Simoni. Ndugu zanguni, mbona huzuni ulitanda hivi baada ya Dorka kufariki? Unaweza kusema kwamba liliwagusa wajane, liliwagusa mayatima, liliwagusa maskini kifo chake Dorka, kutokana na mema ambayo alikuwa akitenda na kuwasaidia maskini. Yaani kufariki kwake kulifanya basi msaada na utafutwe. Jameni, tufanye nini? By the way, hatuambiwi hapa kulikuwa na relatives wake ambao walikuwa wanatumana asaidiwe. Ni watu ambao wametengamana na Dorka, ni watu ambao wamesaidika, wamepata msaada, wameona mema, wameshuhudia, okay, wamenufaika na usaidizi wake Dorka na moyo wake wa kusaidia. Nilianza kwa kukuuliza ipi huwa ngumu zaidi, kutenda mema ama kutenda mabaya? Nadhani cha msingi ni kusema hivi, ukizingatia matokeo ya kile ambacho unanena kitakuarifu ni ipi huwa bora ama ni ipi huwa rahisi na ipi huwa ngumu. Kuna bwana pia katika maandiko unamjua vizuri, anaitwa Jonathan, ambaye alikuwa rafiki yake Daudi. Alikuwa amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba amemfaa na amemsaidia Daudi. Huyu Jonathan ni mwana wa mfalme, lakini Jonathan mwenyewe anajua yeye hicho kiti kinapaswa kumwendea Daudi, na akakinzana na babake, ikawa kwamba yeye anamuunga mkono Daudi. Okay? Na mpaka wakati ambapo mfalme anapanga kumuua Daudi, Jonathan anampelekea siri, anarusha mshale huku, wewe toroka, kimbia, you know? Na of course Jonathan alikuja akafa na miaka ikapita, lakini ipo siku ambapo Daudi akakumbuka nyumba ya Sauli na akauliza, kuna yeyote ambaye amesalia ambaye yuko? Na kweli kulikuwa na mwana wa Yonathani ambaye maisha yalikuwa shamgeukia, alikuwa kilema, mambo yalikuwa mabaya, ni kama amesaulika, hajithamini, huwezi jua alikuwa mjukuu wa mfalme wakati mmoja. Lakini siku hiyo Daudi alipomkumbuka, ni siku maisha yake yalibadilika na kaanza kula kwa nyumba ya mfalme, vyakula vya kifalme, akitengamana na mfalme na watu wa haiba ile, kupitia mema ambayo Jonathani alifanya. So kwa ufupi nasema nini? Kwa ufupi nasema, unaona haya mema ambayo umekuwa ukifanya, tafadhali usichoke. Usichoke. Haya mema ambayo umekuwa ukifanya, unajituma, una sacrifice, okay? Watu hawaoni, watu hawataki kujua, watu hawa appreciate kule kujinyima, unajinyima na mema yote ambayo unafanya, nguvu unatumia, rasilimali zako unatumia, watu wana take for granted. Angalia, usichoke. Kwa nini? Kwa sababu ni akaunti yako unanenepesha, ni akaunti yako unaifanya inakuwa nzito, unaifanya inakuwa kubwa. Yale mema ambayo unafanya, kila mtu yuko na akaunti yake bwana. So you take care of your account. Wewe endelea kufanya mema, manake yote mema ambayo unafanya yanakuwa registered, yanakuwa reflected katika akaunti yako. Wagalatia 6 tunaambiwa, msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna katika Roho uhai wa milele. Sikia 9 pale. Basi Tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Hautavuna leo, lakini kuna wakati ambapo utahitaji kuvuna na utavuna kwa kuwa utakuwa ni wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema, na hasa ndugu wa imani yetu. Tuwatendee watu wote mema na hasa ndugu wa imani yetu. So tuko fukara fukara, wakati wa kuvuna tunashindwa kuvuna. Wengine wakivuna, sisi hatu experience misimu ya kuvuna kwa sababu hatukupanda. Ndugu zangu ni Wakristo, ulikuwa na opportunity ya kupanda lakini hukupanda. Wakati wenzako wanapanda hapa pale, wengine wanapanda maharage, wengine wanapanda mahindi, wewe hukupanda. Wewe ulicross miguu yako ukajiekelea starehe, ukasema mimi jasho sitoi, mimi shambani singi. Ulikuwa na fursa nzuri sana na adimu ya kupanda, lakini ulichagua kutopanda. Sasa utavuna nini? Kule kupanda tumeambiwa ni kutenda mema. Of course si kutenda mema tu. Kule kupanda inategemea wapanda nini. Wapanda mema ama wapanda mabaya. Hutapanda maharagwe uvune mahindi, hutapanda mahindi uvune maharagwe. Basi ni kama sote tuwapanda ndio, lakini sasa tuwapanda nini? Tuwapanda nini? Shida ni kwamba utajiangalia wewe mwenyewe kuvuna. Hebu muangalie Daudi. Dorka alivuna papo hapo kwa sababu ilikuwa ni maisha yake binafsi, amerejeshewa pale uhai wake. Lakini angalia Jonathan alipanda, alipanda ndio, lakini ikakuja kuvunwa wapi? Mefibosheth, mtoto wake. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunapanda leo, usingoje tu lazima uvune kwa wakati wako. Huenda ni watoto wako wakavuna, huenda ni wajukuu wako wakavuna, huenda ni generation kadhaa baada yako itakuja kuvuna, lakini wewe ndio ulipanda kwa wakati wake. Wakati wake unaweza kuwa ni wewe mwenyewe ama mtoto wako ama vitukuu, vilembo, vilembwekeza. Swali ni unapanda mema ama unapanda mabaya? Kuna watu wana behave as if they don't care. Naona majambazi wanaingia kwa mkahawa pale, fyatua risasi pepe. Nyang'anya watu simu, pokonya watu simu. Ni kitendo ambacho wao wenyewe wameamua kupanda. Tumeambiwa tusidanganyike. Chochote unachopanda bwana utakuja vuna. Sasa wewe umeamua kupanda hiyo, panda baba, panda, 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 panda. Na kumbuka mtu upanda mbegu akavuna zaidi. Utapanda tu mbegu moja, utavuna mahindi inaitwaje? Gunia nzima, lakini umepanda tu hindi hivi. Kwa hivyo ni nini ambacho unapanda? Hicho ambacho unafanya leo ni mbegu tu. Ni mbegu tu, utakuja vuna. Okay? Iwe ni mema, ni mbegu tu. Iwe ni maovu, ni mbegu tu. Na kuhurumia wewe ambaye unapanda maovu, manake ikiwa hiyo kile unachopanda ni mbegu na ni ovu kiasi hicho, kule mbele utavuna namna gani? Hautavuna chini ya mbegu, utavuna zaidi, gunia nzima. Utavuna nini? So asubuhi ya leo tunakumbushwa jameni, tusichoke kutenda mema, hususan kwa ndugu wa imani yetu. Brother nani, sister nani, usichoke kutenda mema. Uko pale kanisani na unajua kuna watu wanatafuta kazi, lakini huwezi hata kusaidia watu wa pale kanisani, huwezi hata kuconnect mtu, huwezi hata hey! Tenda mema bwana. Kuna wajane hapo, you cannot sacrifice. Kuna mayatima hapo, you cannot sacrifice. Ndugu fulani anahitaji msaada, unaweza kumconnect hapa na pale, ama kumwezesha kufanya jambo hili, ama kumfikisha mali, you cannot. Wewe hata tu kupeana lift huwezi, hiyo gari ni yako. You cannot even offer someone lift pale kanisani. Saa zingine sisi wa Kristo bwana, saa zingine what is tuchague kupanda mema. That's why kuna ukame.
Hakuna mavuno kwa sababu hatujajua kupanda, na tukipanda tunapanda maovu. Tupande mema.